Utalii ni moja ya eneo ambalo limekuwa likiingizia fedha nyingi nchi ya Tanzania. Kutokana na hilo, kumekuwa na juhudi mbalimbali za kuendelea kuwavuta watalii zaidi, wakiwemo wale kutoka nje na hata watalii wa ndani. Pindi ambapo idadi ya watalii inakuwa kubwa, maana yake kama taifa inaendelea kuneemeka kwa kupata fedha za kigeni kwa watalii kutoka nje na hata watalii wa ndani wanapokwenda, maana yake pato la taifa lingali likiendelea kukua. Baada ya kuliona hilo, Shirika la Hifadhi ya Taifa hapa nchini TANAPA limeamua kuja na programu tumizi ambayo inaitwa TANAPA Go Up. Lengo ni kuendelea kuhakikisha kwamba wanarahisisha wale watu ambao wanataka kutembelea hifadhi mbalimbali na yale maeneo yote ambayo yapo chini ya TANAPA waweze kwenda huko pasi na shaka yoyote kwa kutumia ama kurahisisha mambo tu yakiwa kiganjani, badala ya kufanya kila kitu kwa kutumia manual, lakini sasa mambo yatakuwa yanakwenda kielektroniki. Huo ndio utakuwa mjadala wetu, ni kwa nini sasa TANAPA ndo ameamua kuja na TANAPA Go Up, tija yake ni nini? Lakini pia tutaiangalia kiuchumi, inatuletea faida gani kama taifa. Naitwa Nurdin Selemani nikikualika kwenye uchanganuzi hii leo. Njia ya teknolojia kutoka pale Morogoro itatuunganisha na Julie Limo, kamishna msaidizi wa uhifadhi wa TANAPA. Habari za wakati huu Limo?
Salama.
Morogoro ni kwema? Haya, hapa studio pia tunaye Dr. Deogratias Dafi, yeye ni mchumi. Karibu sana Kwema.
Asante sana. Kwema.
Acha tuanzie Morogoro. Julie, hebu tuambie ni kwa nini sasa ndipo ambapo TANAPA mnaamua kuja na hii programu tumizi?
Kamishna msaidizi Julibeli Limo kutoka Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania.
Hebu tuambie kwa nini sasa TANAPA ndo mnaamua sasa hivi kuja na hii programu tumizi?
Nisikie.
Na mawasiliano yetu na Julie Limo inaonekana bado hayajakaa sawia kutoka pale Morogoro. Mambo atakapokuwa amekaa sawa tutarudi kwake ili tuweze kusikilizana. Dokta, dunia ya leo imekuwa ni dunia ya uchumi, uchumi wenyewe wa kidijitali, sio ule uchumi wa kizamani.
Naam.
Taasisi kama TANAPA inapoamua kuja na program namna hii ya kuwavutia watalii kupitia dijitali, faida zake za moja kwa moja katika uchumi na pato la taifa ni upi?
Na faida kubwa ni taarifa. Tuna mteja na anayeuza, kubwa ni taarifa. Kwa hiyo kwa uchache nilivyosikia wanaiandisha hiyo app, kwa maana mtalii sasa ataona, atajua kama yuko Serengeti anataka kwenda mbuga nyingine au sehemu nyingine ya utalii, ataambiwa. Na hata sisi wa ndani, kwa sababu kuna hisi kwamba tunahisi labda watalii ni nje tu. Ukiangalia zile takwimu kuna watalii wa nje na watalii wa domestic na foreign. Kwa hata sisi wa ndani tutajua. Kwa hiyo inawezekana kuna wengine hatujui. Kwa hiyo mtu akipata taarifa, maana yake atakwenda anapotaka tena kwa urahisi, hatabahatisha. Na kwa maana hatabahatisha, maana yake fedha yake ndogo ataitumia vizuri, kwa atanufaika, na tunategemea kupata mauzo makubwa zaidi. Kwa sababu hapa katikati tunakumbuka Mheshimiwa Rais alifanya ile Royal Tour. Mwanzoni kuna wengine waliona kama labda, lakini kuna achievement kubwa sana. Yaani wanasema Waingereza wanasema surprising. Yaani utalii Tanzania unavyopanda wanashangaa. Tanzania ilipanga kwamba ifike by 2025 mwishoni huko Desemba wafike watalii milioni 5. Walifika by April mwezi wa 4 milioni 5.3 milioni. Kwa hiyo maana imepanda kuliko hata ile unatarajia. Sasa kama wanakuja leo na app Kwamba inaniambia mimi ni kama sasa usafiri mtandao utachukua rahisi, eh? Unataka kusafiri sasa imekuwa hakuna shida. Taandika mimi naenda kwetu si wapi huko mtaani kwangu, utamwambia naenda naondoka. Sasa leo utasema vivutio vipi, niende mbuga ngapi, nifanye. Kwa hiyo itakuelekeza. Nimesikia hapa wanasema itakupa bei, itakupa wapi unaenda, utapata huduma gani, kuna hoteli hakuna, hoteli ya bei zipi, nichague ipi. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kabisa. Kwa hiyo tunatarajia tuone mapato yakikua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hii ni sekta ya huduma, service sector. Unapomsema mtalii unawahusisha wengine wengi. Huyu atakwenda mtalii, atamhusisha mtu wa usafiri, atamhusisha mtu wa malazi, sasa mtalii ataenda, atapelekwa na wale wasindikizaji watalii. Kwa hiyo huduma zitachangamka. Kwa hiyo uchumi kwa maeneo fulani fulani yatachangamka vya kutosha, kwa sababu kwenye utaalamu tunasema multiplier effect. Italeta effect, unaweza kusema uchumi sasa pana mimi, lakini hata yule bodaboda naye atapata.
Pana.
Labda yule mwendesha alimsindikiza mtalii, mtalii kaingia ndani, yameisha, atapata huduma hapa, atalala hoteli pale, atakula pale. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kama itafanya inavyotarajiwa, matarajio ya uchumi ni kwamba sekta ya uchumi ya utalii itazidi kukua na kuleta mafanikio makubwa na pato kuwa la kutosha kadiri wanavyo, kama hivyo ndivyo kusudiwa. Maana yake imeanza sasa, sijakaanza tena, kienda hivi unakuta peji moja nusu, lakini tunaamini wamejipanga.
Okay.
Yeah.
Katika nchi ambayo ina asilimia 38 eneo lake limetengwa kama eneo la uhifadhi, nyakati ambazo pia kumekuwa kuna mivutano kwa sababu kila nchi inapambana kuhakikisha kwamba inawachukua hawa watalii. Kuja na matumizi kama haya ya teknolojia zaidi yanarahisisha ama kuweka ugumu kwa namna gani, na nini inaweza pia ikawa labda ni anguko ama uimara wa nchi?
Yanarahisisha zaidi, kwa sababu app mtu anaweza akawa nayo hata asiwepo Tanzania, kwamba anatarajia. Hapo nyuma tulikuwa watalii wanapotaka kuja, kuna zile makampuni wakala wa utalii alikuwa anaanza kuweka oda huko kwamba ataenda Tanzania, tapelekwa. Sasa unajua sisi tukikaa Tanzania hapo unaweza ukafikiri tunavyoijua sisi dunia nzima inaijua hivyo. Hapana. Lakini hapo hiyo Royal Tour ilitusaidia. Kwa hiyo ataanza kupanga, naenda Tanzania, niende Serengeti, inayojulikana sana Serengeti. Ndio ina, ukiangalia kwenye takwimu ndio inakuwa kama ya kwanza, ina watalii wengi zaidi kwa sababu iko pale. Lakini kuna zile ndogo ndogo hizi za kina Mkomazi, wakina nani, watu inawezekana hawajui. Sasa app itamwambia ukitoka Serengeti on the way back pita pita pale, pita na pale, pita na pale. Kwa hiyo katika bajeti yake ndogo anaweza akaitumia sehemu nyingi. Kwa hiyo Tanzania tunatarajia itanufaika sana kama hivyo, kwa sababu tatizo ni habari tu. Watu wanaenda hawana. Juzi hapa kulikuwa kuna maporomoko fulani Morogoro. Maporomoko. Sasa kuna yalikuwepo, lakini kuna msanii mmoja alifanya pale, watu wakayajua. Wanaenda, ukifika Morogoro sasa ni foleni za kwenda kule, kwa sababu ni eneo zuri na ni habari tu. Sasa leo niko kwenye kiganja natafuta habari. Kwa hiyo tunatarajia hilo litakuwepo kubwa, kwa sababu mfano sasa huduma ya ukiangalia pato la uchumi inaochangia pato kwa kiasi kikubwa, asilimia 40 mpaka 50 ni huduma, service sector, huduma ambayo inahusisha utalii, usafirishaji na vingine vidogo na huduma zingine. Sasa pale ambapo huuzi, yani hakuna unachotengeneza, unatoa huduma, mtu akuja apate huduma aondoke, ni inakutengenezea fedha kubwa zaidi kuliko kwamba ungetengeneza kitu ukauza.
Okay.
Kwa sababu bahati tulionayo Tanzania tumejaliwa hizo kwamba ukisoma unaambiwa Tanzania ndio inaelekea kuwa kitovu kikubwa cha utalii Afrika. Walikuwepo Morocco, South Africa, Egypt, tunawapita sasa.
Na hii mambo mazuri hayo wanayosema, tunatarajia tuone jambo kubwa zaidi la utalii, na sisi hata wandani nadhani tutaenda sana kwenye, mtu anakaa Morogoro unamuuliza Mikumi, ana miaka 20 hajawahi kwenda Mikumi. Ni 10,000 sijui pale kutoka Morogoro mpaka Mikumi. Na sasa anaogopa, anaamini kwamba haya ni mambo ya wazungu. Sasa hapo itatuambia kwamba ukienda Morogoro kuna hoteli ya shilingi 2000, 5,000 kulala, mwembeze utalii kwa hiyo itarahisisha. Kwa hiyo itasaidia ihamasishe watalii wa ndani.
Kikubwa ambacho kinaangalia ni namna ambavyo haya mambo yote yanachechemua uchumi wa taifa ambalo moja eneo lake tegemezi ni kwenye utalii, na umetoa hapo takwimu nzuri sana. Tanzania imefikia lengo lake kabla ya muda ambao ilikuwa imeuweka. Moja ya sababu kubwa ikitajwa Royal Tour ambayo ilifanya vyema na kusambaa ulimwenguni kote. Wachumi katika maeneo kama haya, wakati ambako eneo kama la utalii watu wanawekeza katika kiwango hicho, nini mnashauri vitu vya kufanyika vya msingi ili mambo yaende kwa kasi zaidi?
Ni zile huduma zinazoambatana, mfano huduma za kifedha. Huduma za kifedha lazima ziimarishwe. BOT, Benki Kuu wanafanya vizuri, wanajaribu kutengeneza masoko ya fedha, ubadilishaji wa fedha uwe kwenye utaratibu unaostahili. Na sasa tumezuia matumizi ya dola, tunatumia shilingi. Ilikuwa ni jambo jema kabisa kwamba mtalii akija afike pale uwanja kwenye anapoingilia popote akute huduma pale, badilisha fedha yako, chukua shilingi, nenda. Asifike sasa pale akataka kutafuta tena, zimeisha, hakuna hiyo usafirishaji na afike usafirishaji. Kwa hiyo usafirishaji uwepo wa kutosha, wowote wavyo, ni ndege, ni nini, ni hivi, ni hivi, lazima tuwe tuna usafirishaji. Usafirishaji, huduma zingine za malazi, akifika atalala. Lakini kubwa lingine ni wale watu wa huduma.
Okay.
Watu wa huduma waweze kuielewa huduma yao na watoe inavyostahili. Asitoke akitoka analalamika kama ilivyozoeleka. Ukifanyiwa baya utalalamika kwa sauti kubwa sana. Ukifanyiwa zuri labda hata usemi.
Ukakaa kimya basi.
Ndio kawaida ya binadamu kwamba, lakini ukifanyiwa baya moja utalisema kila sehemu. Kwa hiyo watu wa huduma na waona kuna mashindano wanafanya sijui, wale watu wa Arusha wanaweza wakajua zaidi hii kwamba utalii ni nini, kwamba lakini hata sisi wengine kama sisi hapa Dar es Salaam tunaoishi hapa ndo wanapita, wanaokuja wanatupokewa hapa, wanapata ile tuseme nini, hospitali hudu, yani ukarimu wa namna gani.
Na. Okay. Yeah.
Tabia yetu sisi ni wakarimu, wana feel kwamba wana enjoy kuwepo Tanzania. Hiyo peke yake unaweza tukaiona si kubwa, lakini mtalii anapokuja anaona watu ni wacheshi, watu ni wapenda watu, ataenjoy na tunatarajia mambo yatabadilika.
Yeah. Dr. Acha turudi tena pale Morogoro kwake Julie Limo.
Naam. Morogoro.
Julie, naamini kwamba kwa sasa unatupata vyema kabisa kutoka Morogoro. Hebu tuambie ni kwa nini TANAPA mmeamua kuja na TANAPA Go App?
Asante. Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania limekuja na app maalum kwa ajili ya kuweza ni app ya kiutalii, lakini inaweza kukusaidia kupata taarifa mbalimbali, lakini kupata huduma mbalimbali kwa watalii wanaotutembelea wa ndani na wa nje. Kwa hiyo leo tarehe 8 katika Hifadhi ya Taifa ya Mikumi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas ameweza kuzindua app hiyo maalum kwa ajili ya watalii. Kwa sasa hivi inapatikana, ipo kwenye Play Store na App Store. Iko Play App Store. Kwa hiyo unaweza kuipakua na ukaitumia. Na kwa kweli app hii ni rahisi kuitumia, lakini imekuja maalum kabisa katika kuhakikisha kwamba tunaweza kutoa taarifa sahihi na kwa wakati kwa watalii wetu.
Watalii wanaweza kupata vipeperushi vyetu ambavyo hivyo vinakuwa na zile taarifa zetu za kujua hifadhi ina nini, say huko Mikumi kuna vivutio gani, unawezaje kufika Mikumi na mambo mengine, vivutio gani utaviona utakapofika Mikumi. Lakini app hii ukiacha kuwa zile taarifa za kawaida za hifadhi na vivutio vyake na shughuli za utalii, pia app hii inaweza kukusaidia ukapata kuweza kulipia moja kwa moja kwa wale watalii binafsi, wale ambao hawajapitia kwenye kampuni, basi wanaweza kuingia kwenye app hii wakafanya malipo yao, na wakiwa njiani au wakiwa nyumbani kabla hawajafika katika geti la hifadhi, na watakapofika watafika na reference number, namba maalum ambayo atakapofika chini ya dakika moja akitoa namba ile itamsaidia, anaweza kupata kibali chake au tunasema permit itakayomwezesha kuingia katika hifadhi. Lakini kikubwa pia katika app hii unaweza ukapata ramani. Na ramani hii unaweza ukaitumia bila Google Map au unaweza ukaitumia pia bila kuwa na internet. Kwa hiyo ramani hii inaweza kukuonyesha wapi vivutio vilipo, lakini pia inakupa live location, wakati huo kwa wakati huo uko eneo gani. Kwa hiyo inakusaidia kukupeleka kwenye vivutio, kukuambia kama unakwenda kwenye hoteli, hoteli yako iko wapi, na kukuelekeza unawezaje kufika katika kivutio ama eneo lolote unalotaka kutembelea. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine mengi ambayo yapo katika app hii, haya makubwa yanaweza kumsaidia mtalii kuweza kufurahia safari yake, lakini pia kama sisi kama shirika linatufanya tunafika kwenye nafasi ya kutoa huduma bora ya kumwezesha yule mtalii kuweza kufurahia safari yake awapo katika hifadhi za taifa.
Limo, hapo hapo, kuna yule mtu ambaye labda ameshawahi kutembelea kwenye hifadhi kadhaa na akataka tena kurejea, nini ambacho cha utofauti ambacho kinaweza kikamvutia kwenye app na kuona kwamba sasa natamani kurudi Tanzania, ama kama yupo Tanzania anasema sasa niende katika kivutio fulani ili nami sasa niweze kushuhudia hapo yaliyopo?
App hii inakupa vitu vingi ambavyo ukiwa umeshawahi kufika kwenye eneo au hifadhi moja, basi inakupa nafasi ya kujua zaidi kipi kinapatikana katika hifadhi hiyo. App hii inakupa nafasi pia ya kutoa reviews. Kwa hiyo inakupa nafasi ya kujua watu wanaisemeaje ile hifadhi, watu wanapata nafasi ya kushare maoni yao, furaha walioipata walipotembelea katika ile hifadhi, ni maeneo gani katika hifadhi husika iliwavutia. Kwa wewe kama ulitembea kwa mara ya kwanza, ukienda kwa mara ya pili unapata nafasi ya kujua hapa palikuwa hivi, lakini mwenzangu alifurahi zaidi, alienda kwenye eneo hili, basi na wewe unapata nafasi ya kwenda kwenye eneo hilo. Lakini pia wewe unapata nafasi ya kushare kwa watu jinsi ulivyofurahia na vitu gani ulivyoviona. Kwa hiyo app hii pia inakupa nafasi kwa yule mtu haswa anayekwenda zaidi ya mara moja kwenye hifadhi, anapata nafasi ya kujua matukio. Kwa hiyo wewe unaweza ukajua sasa kuna package gani au vifurushi gani vya bei nafuu au vya bei ya kati ambavyo vinaweza vikakufanya utembee. Kwa hiyo app inakupa yale matangazo na habari ambazo zipo sasa katika hifadhi. Inakuambia Mikumi kunayo kifurushi cha bei nafuu mwezi wa 11 kwa kushirikiana na watu fulani na wadau fulani, basi unaweza ukaenda ukatembelea. Tunajua kwamba wa Tanzania lakini na wageni kwa ujumla wanapenda wakati mwingine kusafiri kwa makundi. Kwa hiyo app inakupa vile vifurushi vya makundi ambavyo vinaweza vikupeleka. Kwa hiyo ukiwa umeshaitembelea kwa mara ya kwanza, ukitaka kutembea kwa mara nyingine, inakupa urahisi zaidi wa kuweza kuifahamu ile app. Lakini cha zaidi inakuwa imesave zile taarifa zako za awali. Kwa hiyo unakapokwenda ina kumbukumbu ya taarifa zako za awali mahali ulipofika na zile taarifa zako nyingine zote ambazo ulizitumia ulipokuwa kwenye eneo hilo au eneo ya jingine linalofanana na hifadhi hiyo. Kwa hiyo utaiona Kwa wale watumiaji wa mara ya kwanza, app ni rahisi sana kuitumia. Wewe mwenyewe bila kuelekezwa unaweza ukaitumia, lakini kwa wale wa mara ya pili inakufungua zaidi na inakukumbusha matukio ambayo uliwahi kuyashare hapo awali ulipotembelea aidha hifadhi hiyo hiyo au kwenye hifadhi nyingine.
Limo, ujio wa hii app sasa itatanua vipi wigo wa ongezeko la watalii hapa nchini, wale wanaotoka nje lakini hata wale ambao wa hapa nyumbani?
App hii inaonyesha vivutio, inaonyesha uzuri wa hifadhi, inaonyesha uzuri wa nchi yetu. Lakini uzuri wa app hii inavyo vipeperushi kwa lugha mbalimbali. Kwa sasa tunavyo vipeperushi kwa lugha ya Kifaransa, Kijerumani, Kihispaniola, Kichina na Kirusi na Kiingereza na Kiswahili. Kwa lugha 7 unaweza ukapata vifurushi. Vipeperushi hivi vinakupa taarifa zote za hifadhi ile, inakupa vivutio vinavyopatikana, inakupa shughuli za utalii zinazofanyika. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kuwa app hii inakuja, inaweza kupakuliwa kokote ulipo, haisubiri ufike mahali ili ufike kwenye hifadhi husika ukutane na kipeperushi ambacho kimesha printiwa and then ukichukue. Hichi unakipata kokote ulipo. Utakapopata taarifa, kuna TANAPA Go, utakipakua na utasoma. Hichi kitaleta hamu na kuhamasisha watalii kwenye kutembelea, lakini kitawaza kuwapa taarifa sahihi. Kuna nini katika hifadhi ya Serengeti? Kuna nini katika hifadhi ya Mikumi? Kuna nini katika hifadhi ya Nyerere? Lakini pia ipo hifadhi inayoitwa Gombe, ipo hifadhi inayoitwa Ibanda-Kyerwa, ipo hifadhi inaitwa Burigi Chato. Kwa hiyo na zote Saadani, app hii sasa inapanua wigo. Hata vile watu walivyokuwa hawavijui au hawajapata nafasi ya kuambiwa, watalii wanaweza kujionea wenyewe bila kuweza kuelezwa na mtu yeyote. Lakini kikubwa pia, app hii inakupa nafasi ya wale wawekezaji wanaotamani kuja kuwekeza katika hifadhi zetu waweze kutambua ni maeneo gani ambayo yapo kwa ajili ya uwekezaji katika hifadhi zetu, lakini yanakupa taratibu gani unaweza ukazifanya ili uweze ukafanya uwekezaji huo. Utatakiwa kuandika barua, utapeleka dokumenti zipi, utaziwasilisha wapi. App hii inakueleza kwenye eneo la uwekezaji. Kwa hiyo tunajua, tunaamini kabisa app hii inaenda kupanua wigo na inaenda kuongeza idadi ya watalii na mapato, kwa kuwa inaenda kusambaza taarifa zetu na uzuri wa hifadhi zetu na kuweza kuwavutia watu au watalii waweze kutembelea katika hifadhi zetu.
Okay. Dr. Dafi, umemsikia vizuri Limo namna ambavyo anasema tija ambayo itakayotuletea hasa kwenye kuongeza idadi ya watalii na kuleta mapato ya nchi. Ukipiga darubini, nyie wachumi huwa mna yale mnaita makisio, unaona wapi sekta ya utalii baada labda ya miaka 5?
Naiona mbali, naona mawa na ni kama wakati wa Royal Tour Mheshimiwa Rais alikuwa anatamani kuiona, na tumekuwa tamaa yetu hiyo kwamba inakuwaje sisi tuna mbuga, yani tuna kila kitu, kwa nini hatusogei? Watu walikuwa hawana habari. Sasa leo kama sekta ya huduma inachangia 50% ya pato la taifa, tunategemea tuione 75%. Na hii ndo sekta ambayo ni rahisi kukupa pato kubwa bila uwekezaji mkubwa wa rasilimali, kwa sababu rasilimali unazo. Mtalii anapokuja anatembea, anaacha fedha yake, anaondoka, achukui kitu hapa. Ikachukua tu ule uzuri. Kwa hiyo tunaitarajia tuione iwe kubwa. Na kuna visiwa kama Seychelles wanavisema kwamba havina kikubwa, au kuna visiwa vingi havina, lakini waliimarisha kwenye utalii na wakasogea sana. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miaka 2 ijayo tutaongea 70% pato la taifa linachangiwa na utalii. Kwa hiyo tunatarajia tuone kwa matukio ikikua utalii unaamsha na sekta zingine.
Okay.
Kama hivyo. Yeah.
Limo, neno lako moja tu kwa Tanzania kutokana na ujio wa TANAPA Go App ni nini?
Mimi nawaendelea kuwahamasisha Watanzania kuweza kupakua app hii. Inapatikana sasa katika Google Play, lakini inapatikana sasa hivi katika App Store. Kwa hiyo wapakue app hii waweze kuona vitu mbalimbali kama nilivyovisema hapo awali ambavyo vinapatikana. Lakini naendelea kuwahamasisha Watanzania kuweza kutembelea katika hifadhi za taifa, kuweza kutembelea katika maeneo ya utalii ili kuweza kuona urithi wa nchi yetu, kuweza kuwa proud wa kile ambacho Mungu amebariki. Nchi yetu Tanzania imebarikiwa sana. Lakini nawasisitizia kwamba, nawakumbusha gharama ya kutembea katika hifadhi za taifa ni nafuu sana kwa Mtanzania. Kuna hifadhi za shilingi 10,000 na zingine 5,000.
Okay.
Ni gharama nafuu, kwa hiyo hakuna kinachoweza kutuzuia. Na kwa sasa tunaamini kupitia app hii tunaenda kuongeza idadi ya watalii wa Tanzania lakini na wageni wa nje.
Naam, ni kamishna msaidizi wa uhifadhi kutoka TANAPA Julie Limo ambaye tumeungana naye kutoka kule Morogoro. Nikushukuru sana Julie Limo kwa kuungana nasi.
Asante sana Nurdin.
Naam, na hapa studio tumekuwa naye Dr. Deogratias Dafi. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, kufika hapo ndo nafikisha tamati ya uchanganuzi hii leo. Tulikuwa tunakipiga darubini umuhimu ama ujio wa programu tumizi kutoka TANAPA Go App ambayo inalenga kuendelea kuongeza idadi ya watalii wale wa ndani na wale wa nje. Lengo ni kuhakikisha kwamba pato la taifa linaendelea kukua kupitia eneo la utalii ambalo tangu kufanyika Royal Tour kumekuwa kuna mapinduzi makubwa na idadi ya watalii imekuwa ama imechupa kwa kiwango cha hali ya juu. Naitwa Nurdin Selemani, nikutakie tu usiku mwema panapo majaliwa. Tena tukutane tena kesho kwenye Uchanganuzi. Usiku mwema kwako.